Defined by being black, young and gifted. We are all called dreamers, but we define ourselves as DMS Radio's next generation. You're listening to East Africa's best radio station online.
DMS Radio.
Mtazamaji wa DMS TV Online, naitwa Silvanus Mumba. Kwanza kabisa subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo tunakuwekea. Leo katika segment ya gospel tuna mgeni ambaye ametutembelea. Tutazungumza naye mambo mawili matatu na kujua nini ambacho ametuletea hapa DMS TV Online. Bwana, mambo vipi?
E bwana, safi sana.
Karibu sana DMS TV.
Asante sana, asante.
Okay, mtazamaji wa DMS TV angetamani ujitambulishe ili akujue wewe ni nani, na kadri tutakapokuwa tunazungumza atajua ambacho umetuletea leo.
Okay. Okay, kwa jina naitwa Naftali Msogoti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndiyo, ndiyo.
Unaimba mziki wa aina gani? Maanake kwenye Injili bwana, siku hizi utasikia hip hop, wapo wanaoimba reggae, R&B na wale ambao wanaimba zile gospel zenyewe za toka zamani ambazo tumezizoea zile.
Okay. Yes. Mi naimba zuku, pia naimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Ni nyimbo ambazo zinaenda taratibu, sio za kukimbia, sio za taratibu sana.
Okay.
Ile ambazo zipo kawaida, lakini ni za kusifu na kuabudu.
Na kuabudu.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, safi sana. Naftali, nani ambaye aligundua kwamba una kipaji cha kuimba na ulianzia wapi kwenye uimbaji?
Yeah, ni mimi mwenyewe ila wakati ambapo nilikuwa naendelea kuimba kwa sababu nilikuwa naimba katika kwaya tofauti tofauti.
Mhm.
Ukianzia kule chuo ambacho chuo nilichokuwa nasoma Uganda Christian University, pia tulikuwa na kwaya ambayo tunakuwa tunaimba na sifu na kuabudu.
Yeah.
Lakini pale ninapokuwa mwenyewe, wakati mwingine uko mwenyewe tu unataka kuimba nyimbo fulani ambayo umeipenda, unaipenda sana. Inatokea sasa watu wana comment, wanakuambia, ah, Naftali, kumbe una sauti nzuri, kumbe unaweza kuimba Naftali.
Mm.
Kwa hiyo hizo comment zikawa zinanifanya zinanipa moyo, okay, kumbe naweza nikaimba mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Umeona? Hasa ukiongezea kwamba mimi kama mimi huwa napenda kuimba, alafu ni kitu ambacho kama wito, naweza nikasema kama wito wa uimbaji.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaanza ku practice kuimba. Okay, ngoja niandike nyimbo yangu mwenyewe nitunge nione itakuwaje.
Mm.
Na hiyo naonyesha rafiki zangu wale ambao tunaimba nao, ah, nyimbo nzuri sana, hivyo tunakuwa tunaimba. Kwa hiyo safari ilianza kama hivyo.
Okay.
Ndio,
Kwa kule Uganda Christian University.
ndio, ndio.
Sawa. Kabla ya kuendelea mbele, sasa at least nijue ulizaliwa wapi ya mpaka sasa hivi watu wanakujua kama Naftali, mwimbaji wa nyimbo za Injili, tujue na viwango vyako vya elimu.
Okay. Okay, sawa, mimi nilizaliwa hapa Dar es Salaam, lakini wazazi wangu walihamishiwa Mbeya, mkoa wa Mbeya, ambapo ndo nilikuwa kwa kuanzia kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Ndio. Mm.
Baada ya hapo form 1 mpaka form 4 nikasomea Makongo hapa Dar es Salaam.
Mm. Hapa eh.
Alafu kutokea hapo nikaenda Kenya, shule moja inaitwa Lezel Academy. Kutoka hapo nikaenda Uganda Christian University.
Mm-hmm.
Yeah, ndio nikamalizia chuo hapo bachelor degree ya social work and social administration.
Okay, safi sana.
Ndio,
Kwa hiyo una bachelor degree ya.
ndio nina bachelor degree.
Sawa. Na baada ya kumaliza chuo uliweza kuajiriwa?
Yeah, baada ya kumaliza chuo nilipata kisafari kama contract ya miaka 2 nilifanya South Africa Pen People Participate Power and Navigate.
Mhm. Mhm.
Nikafanya miaka 2 nikarudi nikaendelea na shughuli za kawaida za organization moja iko hapo Kawe inaitwa Watoto Kwanza.
Mhm.
Ya, nikaendelea na ajira zingine za kawaida.
Mhm.
Yes,
Hii program ya Watoto Kwanza ilikuwa ni ajira au ni volunteering?
ndio. Ilikuwa ni volunteer lakini nalipwa karibu nusu ya wale.
Mm.
Kwa hiyo hasa muda mwingi kwa kazi nilizokuwa nafanya naweza nikasema ilikuwa ni volunteer.
Oh, somehow yeah.
Kwa sababu ni watoto, napenda kufanya kazi na watoto, kusaidia watoto yatima, watoto walemavu.
Yeah. Mm.
Ya, na ndio kitu ambacho pia kimenivuta kwamba naweza nikafanya kazi hata kwamba Sipati pesa ya kutosha kwamba kama mshahara ule ambao watu wanategemea, lakini ni kitu ambacho nakipenda kukifanya.
Mm. Okay.
Ndiyo.
Sawa, turudi kwenye mziki sasa wa kumwimbia Mungu. So baada ya kujigundua kwamba sasa mbona kama ninaweza kuimba mwenyewe, nani ambaye ulimshirikisha kwanza kwa mara ya kwanza na alikupa komenti gani?
Na marafiki zangu wengi ambao kwa mara ya kwanza kabisa
Mm.
nimewaambia kwamba nataka nikarekodi sasa. Kwanza wanashangaa, Naftali sasa unataka ukarekodi?
Mm.
Yeah, na mara ya kwanza of course mtu hawezi kukuelewa mpaka utakapofanya kitu, eh?
Yeah.
Na kama umeamua mwenyewe wewe kama wewe, of course kuna ile morali ambayo unakuwa nayo wewe, alafu watu wengine wanaipata badala ya kusikiliza kile ulichokifanya.
Mm. Yes.
Basi nikarekodi kwa nyimbo ya kwanza na kuna comments tofauti tofauti baada ya nyimbo ya kwanza. Huyu atakwambia hivi nyimbo ndefu, huyu atakwambia sauti yako sijui iko vipi, mwingine atakwambia labda umeimba, producer amefanya vibaya au amefanya vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo comment zipo nyingi, ila kwa sababu ya hivyo inabidi uzichukue zile comment ili utengeneze kitu kingine cha pili ambacho kinaweza kikawa better, kizuri kwa watu wote.
Mm. Mm. Kizuri zaidi. Mhm.
Kwa ndo hivyo ambavyo ya marafiki zangu walihusika sana.
Aha. Safi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Na hebu niambie changamoto ambayo uliipata kabla ya kuingia studio.
Ya, changamoto, of course, kwanza pesa, umeona.
Mm. Mm.
Haya, pesa, lakini pia changamoto zile za baada ya kuingia studio, najua inabidi tena uanze kutafuta utampa nani ili nyimbo yako labda ichezwe kwenye redio, ili nyimbo yako labda ipendwe kwenye social networks, vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo namshukuru Mungu zote unaweza siku zinavyozidi kwenda unakuwa unazi solve ya unazikabiliana nazo kila siku, ndio.
Unazikabiliana nazo. Mhm. Safi sana. Na umesha rekodi sasa.
Yes, nimerekodi.
Ehe, nyimbo yako unayo mkononi.
Ndio, ndio.
Wazazi kwanza walilipokeaje hilo swala?
Nafikiri walimshukuru Mungu kwa kitu ambacho nimekifanya, kwa sababu jinsi nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi kidogo ni tofauti, naweza nikasema ni tofauti kabisa.
Mm. Mhm.
Yes, mara ya kwanza hawakuamini, unaimba nyimbo za Injili, unamaanisha nini?
Injili. Mm.
Injili gani? Wewe Naftali?
Mm.
Yeah, lakini mwisho wa siku wakaanza kuelewa kwamba okay, yeah, ni nyimbo ambazo wenyewe wanazipenda, yani wanasikiliza, sio wazazi, ndugu zangu, madada zangu wote, marafiki zangu ni yeah.
Wanazi. Okay. Mm. Okay, hapo hapo. Kwa nini wazazi walishangaa kuimba nyimbo za Injili? Yaani huko nyuma ulikuwaje kuwaje?
Au unajua tu wakati mwingine unaweza ukawa labda mtundu, yeah, hivyo vitu kama hivyo. Kwao wakitegemea labda nitaimba bongo flava, nyimbo za dunia hizi. Kwa hiyo sasa kwenye nyimbo za injili ni kitu tofauti kidogo kiasi kwamba ni watu wanajua kwamba okay, yeah, ni kitu ambacho hawajategemea in short.
Mm. Mm. I see. Inawezekana walitegemea labda utaenda kuimba Bongo Flava huko.
Bongo flava, unajua ya hip hop.
Eh? Sawa sawa. Sawa, nataka sasa changamoto baada ya kazi yako iko mkononi.
Ndio,
Sasa watu hawamjui Naftali. Watu wa media hawamjui, na wewe mwenyewe njia za kufika kwamba nataka nipeleke media hii, nataka nipeleke hapa, labda nataka niende DMS, hujui, haumjui mtu.
ndio, okay, ndio, ndio kabisa.
Ulifanyaje fanyaje mpaka ukakabiliana na hiyo changamoto?
Kitu ambacho unakipenda of course huwezi kushindwa kukifanya.
Mhm.
Yeah, tafuta njia, ushauri. Kuna waimbaji ambao wametangulia, jaribu kumuuliza bwana, fanyaje fanyaje, anakupa ushauri mmoja, utaenda kwa mwingine.
Mm.
Mwisho wa siku unajua okay, nikitoa nyimbo sasa hivi naenda kwa nani, namuuliza bwana, na nyimbo mpya nani, unampigia simu.
Mm.
Kwa media zote unajaribu okay, kutokana na nyimbo pia kwa sababu mi pia siangalii comment za watu, naangalia ujumbe ambao nimeubeba ndani, naamini Mungu mwenyewe ndo anaweza akacomment, mwanangu ameniimbia nyimbo ya kunisifu na kuabudu.
Mm. Yes. Mm. Basi.
Yeah. Japokuwa pamoja na hivyo siangalii, lakini ni watu napata comment pia za watu kwamba nyimbo nzuri, nasema namshukuru Mungu kwa kitu ambacho nimefanya Asante, kinaonekana ndio.
Kinaonekana. Safi. Okay, nataka sasa kujua tayari umeshaenda media na nini, watu wa mtaani sasa hivi wanakuchukuliaje? Wanakuchukulia kama mtu wa aina gani? Sababu kuna watu wanapata ma AKA bwana baada ya kufanya kitu fulani.
Yeah, of course mara ya kwanza ilikuwa ni tofauti.
Eh.
Mtu anaweza akafikiri kwamba Naftali wewe mtumishi, kuita mtumishi, na marafiki zangu wengine wengi mpaka wanawakalisha chini, bwana, hebu sikiliza, mimi nimeokoka, sio kama yule ambaye unamjua Naftali wa zamani kwamba anakuwa labda na vitu Naftali kweli, basi Mungu akusaidie.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuna zile perspective mtu anakuwa anakuangalia, anakulinganisha na vile ulivyokuwa mwanzo.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini mwisho wa siku baada ya kuwa serious na kitu unachokifanya, kwa sababu huwezi kumtania Mungu kwamba awaambie watu nimeokoka, lakini unajua matendo yako nyuma ya pazia.
Mm. Yataonekana. Mm.
Yeah, inakuwa sio vizuri, alafu ni kumkosea heshima Mungu.
Mm.
Kwa mimi ninavyoambia watu kwamba ya nimebadilika, niko hivi tofauti na vile unavyonijua wewe, sijui unanijuaje, lakini niko tofauti na namshukuru Mungu, nazidi kumwamini yeye kwa sababu kila siku naona matendo yake ni tofauti juu ya maisha yangu.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Manake bwana, unajua kuna dada mmoja alikuwa watu wakimfuata anamwambia, bwana mimi nimeokoka bwana. Kwa hiyo kama unataka unanipenda nenda kwa wazazi fulani. Basi dada akapata AKA yake pale wakawa wanamuita Bikira Maria.
Hayo mambo yapo.
Sasa
Hayo mambo yapo, na hasa kwa sisi watumishi ambao yani umedeclare kwamba mimi bwana nimeokoka. Inaweza kapita mdada yote, ili mradi tu mambo yasiende, lakini tunashukuru Mungu kwa neema yake tunazidi kusonga mbele.
Mm, mm. Ah, eh. Safi. Kwa hiyo wale wanaokuzunguka wanakuchukulia kama sasa hivi mtumishi Naftali.
Ndiyo, ndiyo.
Vizuri sana. Kwa sababu hicho ndo kioo chako. Unajua kuna mtu mwingine bwana, wako watumishi wengi ambao wanatumika katika hii tasnia ya Injili, lakini ukimuuliza bwana unamfahamu fulani, haanzi na jina mtumishi au haanzi na jina fulani, lakini anakuambia si fulani yule.
Exactly. Lakini ya
Unaona ile kwenye jamii ile inatengeneza picha mbaya.
yule hata sio kweli, sio. Yeah.
Sasa hivi mipango yako katika uimbaji wa nyimbo za Injili ikoje? Una nyimbo mpya au una program gani ambayo inaendelea?
Yes, na nyimbo mpya ambayo inaitwa Wewe ni Mungu.
Mhm.
Ya so far nimeiachia, ilikuwa last week.
Mhm.
Last week. Nakumbuka niliimba kipindi kile cha uzinduzi ya wa Natasha Lisimo.
Kwenye uzinduzi wa Natasha.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio nyimbo mpya, na so far naanza kushoot video, ni mvua mvua kidogo hizi zimetuzuia tusifanye video, lakini by next week nafikiri naanza kushoot video.
Yeah. Okay.
Yes.
Sawa. So wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Okay, imeshatembea kwenye media nyingine.
Yes, kuna baadhi ya media imetembea bado naisambaza.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Safi. Na mwitikio upoje?
Mwitikio ni mzuri sana. Kwa media chache ambazo nimezitembeza, nimezisambaza, napata feedback ambayo ni nzuri, ambayo mimi mwenyewe namshukuru, kweli wewe ni Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na umeshirikiana na mtu au umeimba mwenyewe?
Hapana, nimeimba mwenyewe tu.
Okay.
Yes.
Wewe ni Mungu. Tunaweza kupata kionjo kidogo cha Wewe ni Mungu.
Ndiyo.
Ehe. Mtazamaji wa DMS TV angesikia, maana anawezekana ameshausikia huo wimbo. Sasa kumbe Naftali mwenyewe tunaongea naye ni huyu hapa bwana.
Okay. Okay.
Mm.
Okay. Chorus inaimba wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu.
Mhm. Mm.
Mwanadamu una shida gani wewe? Njoo kwa Yesu anakuona.
Mhm.
Labda umepitia magumu, atakuponya. Na
Inatosha sana bwana. Kuna wataalamu pale wanaweza wakanani.
okay.
Sawa.
Ukakuta kesho ameshatoa remix mzee. Safi sana. So Wewe ni Mungu imeshaenda, na una mipango yoyote ya kuandaa albamu au wewe utakuwa tu unaachia single unaziacha ziendelee huko?
Ndio. Of course kwa sasa hivi bado kwa sababu nina nyimbo chache, sina nyimbo nyingi to be honest, lakini albamu nitatoa, japokuwa sijui ni lini, inaweza ikaisha hata mwaka, mwisho wa mwaka, lakini sina tarehe maalum kwamba naweza nikatoa album. Lakini hiyo mipango yote ipo na lazima ifanyike kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Okay.
Ndio.
Safi. So sasa hivi una neno gani la kumwambia mtu ambaye anakufuatilia, wale watumishi wa Mungu ambao wamekuwa washabiki zako sasa katika wimbo wako wa Injili?
Okay.
Kuna watu ambao wanapokea uponyaji kupitia nyimbo zako, unawaambiaje?
Okay. Yes, kwanza kikubwa nahitaji support kutoka nyanja tofauti tofauti, watu mbalimbali.
Yeah.
Nahitaji support, niko hapa kwa ajili ya kumwimbia Mungu, kumtukuza. Naamini pia nyimbo zangu zinaweza zikaburudisha na kuwabadilisha maisha ya watu wengi sana kutokana na ujumbe uliopo ndani ya nyimbo. Sio kwamba labda nataka niimbe tu ili mradi tu kupitisha siku, lakini pia nataka zile nyimbo zangu zote ziguse watu na watu wenyewe waweze kubadilisha maisha katika njia moja au nyingine, kwa sababu tunafanya kazi ya uimbaji kwa ajili ya uinjilishaji na kwa ajili ya kazi moja tu ya kubadilisha maisha ya watu, kama walivyo wachungaji, kama walivyo manabii, na sisi tunafanya uimbaji ili maisha ya watu yabadilike, wote tumjue Mungu pale inapowezekana.
Sawa.
Kwa hiyo nahitaji sana support ya watu.
Safi sana.
Naweza ukanisapoti kwa njia yoyote, either kunifollow kwenye Instagram kupata updates kila siku. Jina langu la Instagram natumia Naftal_Msogoti. Pia Facebook natumia Naftal Msogoti, japokuwa Facebook yangu imejaa, ila na group pia ambayo unaweza ukafollow Naftal Msogoti TZ. Yes, hizo ndio social networks so far ninazozitumia.
Sawa. Ambazo unazitumia.
Ila pia YouTube, na hii nyimbo ya Mungu Mkuu ambayo ya pili, unaweza ukani subscribe, ukalike au comment kwenye channel yangu ya YouTube.
Ipo pale.
Natumia Naftal Msogoti as well. Kwa hiyo nahitaji support kwa njia moja au nyingine ili injili ya Bwana izidi kusonga mbele.
Amina. Mshabiki atakuwa amekuelewa vizuri sana. Sasa Naftali, wewe kuna watu wanasema kwamba siasa haiepukiki.
Ndio.
Kwa kweli hii kitu ikoje?
Siasa haiepukiki kwa sababu unajua ni sababu kubwa moja kwamba ili upate kitu fulani, na hasa hasa katika either uongozi wa ngazi yoyote, ni lazima kwanza uonyeshe kwamba unaweza ukafanya nini. Umeona? Hata kama huwezi ukafanya kile kitu ambacho wewe unakiongelea, utaongea tu ili mradi mimi nitawatengenezeni, yani mtakuwa mnapita juu kwa juu, kila mtu atakuwa na ndege yake.
Kwamba I can.
Kwa hiyo siasa imekuja kwamba imekuwa kama ni uongo, ili mradi tu mtu amwamini awe katika sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa ili uwe mwanasiasa ni lazima uongee hayo ili ufanikiwe, otherwise labda hawatakuchagua, hatutakuchagua.
Yes. Okay.
Mimi mwenyewe of course naweza nikapiga kura kwa mtu baada ya kusema maneno, lakini huyu mbona anaonekana kweli anaweza akafanya haya mambo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta wanasema siasa haiepukiki. Yeah, kama utaiepuka maana yake utakuwa pia sio mwanasiasa. Yes.
Kwako wewe unaweza ukaitumia siasa kwa mambo yako tofauti tofauti.
So far sijawahi kufikiria.
Au okay. Wewe unavyowaza kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako.
Sijawahi kufikiria siasa. Hapana. We kiongozi, fanya kile kitu ambacho kinakutakiwa, basi endelee, maisha yaendelee, nchi iendelee, basi. Ila sijui ile siasa story kwamba bwana hivi hivi. Na siasa ukiangalia hasa ukifuatilia sana, naweza nikasema ni vitu ambavyo vinaweza vikarudisha nyuma maendeleo au vikapandisha au pia vikasababisha vita, ugomvi wowote kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo sio vitu vya kupay attention, na most of the time mimi sipo huko hasa.
Siasa.
Yes, Ni kwamba mimi tu naangalia, je, nafanya mambo yangu yanaenda, uongozi uko sahihi, haupo sahihi, yote namshukuru Mungu, ili mradi maisha yangu yanaendelea.
Mm. Okay.
Ndio.
Safi sana. Bwana mshabiki atataka kujua swali la mwisho.
Ndio.
Naftali, umeoa, umeengage mtu, inawezekana kuna binti pale ameshamiliki Naftali, mtumishi wa Mungu, na anaendelea kukuombea kwa sababu si bure.
Yeah.
Unapendeza, inawezekana kuna bibie ambaye anakufulia nguo zako ingawa bado officially hajafahamika. Wewe upo katika status gani?
Yeah, honestly bado sijaoa.
Mhm.
Yes, bado sijaoa.
Mm.
Sina mchumba ila Mungu atamleta na sitafuti, siko bize kutafuta, kuwa bize kutafuta mchumba, ila namshukuru Mungu.
Mm.
Time itafika, bwana fanye hivi hivi na hivi, wapo, naamini wapo tu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sasa kwa sababu mtazamaji pale inawezekana kuna bibie ambaye anakuona anasema hii na ule urefu wake ule, mimi bwana kufungua taa nyumbani sipati shida kabisa. Kwa hiyo kama amesikia kwamba uko single, bwana yuko single lakini ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo taratibu zake ziko kiutumishi utumishi, inabidi uingie kwenye maombi.
Na ipo kwa ajili kwamba uende kanisani, Naftali anasali kanisa gani?
Ehe.
Okay, ngoja leo nikakae pale karibu kwa sababu
Ehe. Ehe. Tena anakaa mbele mbele kwa sababu anajua tu lazima mchungaji atakuita uimbe pale. Kwa hiyo anakaa pale mbele ili umuone.
yeah.
Na hata kama alikuwa anakaa shilingi 5,000 kake kakushonea wivi, ukiimba tu yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoka na kale ka 5,000.
Yeah, hiyo haiwezi kuwa kwa sababu pia naingia kwenye maombi katika kukamilisha hilo, maana ni jambo kubwa sana, sio kitu cha kukurupuka kuamka asubuhi, okay, leo nataka kuoa, no.
Yes. Ya, nataka tuhitimishe. Kuna hawa watumishi wa Mungu ambao ndoa zao zimetetereka kwa namna moja ama nyingine.
Ndio,
Unasikia huku mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili ameachana na mume wake, au huyu huku ameachana na mke wake.
ndio,
Na sisi tunaamini kwamba ndoa ni agano takatifu ambalo Mungu mwenyewe anakuwa amelibariki, na neno la Mungu linatuambia kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
ndio, hawezi, ndio.
Sasa hawa ambao wanatenganisha na ni watumishi wa Mungu, wewe unaona hii katika utukufu wa Mungu ina afya?
Yeah, mara nyingi mimi nafikiri watu wanaingia kwenye huduma, mfano labda kama mimi nimeanza kuimba, labda nimeoa, lakini kabla ya kuanza kuimba, au mwisho wa siku nimeanza kuimba, kumbe natakiwa niende nikalale labda Kahama siku 3, umeona?
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Conflict inaanza mwanzo kwamba je, mume wako amekubali kwamba ufanye kile kitu 100%?
Mm.
Maana conflict inaweza ikaanza chini kabisa taratibu, lakini mwisho wa siku naweza nikafananisha na au waimbaji wa dunia.
Taratibu. Mm. Muziki wa secular.
Aha. Kwa hiyo unaona wengi wao wako vipi.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile makubaliano halisi kwamba bana, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, naomba univumilie kwa sababu nimeingia katika hii huduma. Na unakuta ndo maana inakuta unaongelea muziki wa Injili, umeona.
Yeah.
Lakini kama watu wangekuwa wanakaa pamoja, bwana, mimi wewe kama unanipenda, mimi nimeamua kumwimbia Mungu, tutaenda sehemu yoyote ambayo unakuta kazi, majukumu nayo maisha pia yamekuwa magumu.
Mm. Yes. Mm.
Siwezi mimi kama mwanaume nikaondoka nikaenda na mke wangu kwa sababu anaimba nyimbo za Injili, nikakaa naye Mwanza wiki 3, manake nitakosa kazi huko.
Mm. Yes.
Umeona? Sasa hiyo hali, bwana usifanye sasa hivi, lakini sasa hivi hii naenda kufanya ni huduma kubwa.
Mm.
Hapana, hapana. Conflict inaanza, sina experience huko, lakini mimi naweza nikahisi kwa haraka haraka kwa akili tu ile haraka haraka unaweza ukafikiri ni sababu hiyo ambayo inaweza ikasababisha. Lakini pia kikubwa ni respect.
Mm. Mm.
Unajua unapopata jina wakati mwingine kuna watu ambao wanashindwa kucontrol zile respect zao, hisia zao.
Hisia zao ni
Unaanza kujiona wewe ndio wewe, unakuta ya hata ndoa ndani sasa unaona kama ni kama an option.
Lakini inakuwa ni kitu muhimu, alafu sasa mwisho wa siku unakuja kugundua baadaye, nimeachana na mume wangu kwa sababu gani? Labda nilikuwa busy na Injili. Hata kama unaimba nyimbo za Injili, ni lazima ukumbuke majukumu yako kama mke, kama mume, yeah, ili kulinda ndoa na pia ili kulinda lile neno la Mungu ambao yeye anasema kwamba akiunganisha watu wawili mwanadamu yeyote hawezi kukitenganisha.
Yes. Hapaswi kukitenganisha.
Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu. Respect, ukimheshimu mke wako, ukimheshimu mume wako, naamini kila kitu kinaenda sawa.
Yeah. So unawapa maoni gani?
Yes.
Kwa sababu wapo wengi ambao wameachana, kuna wengine wameamua kuingia kwenye ndoa zingine mpya.
Ndio. Ndio, wengi sana.
Yeah. Unawapa maoni gani?
Mimi nafikiri wafikiri tu kwa sababu ni wanafanya shughuli gani. Unajua kwa uimbaji hasa wa nyimbo za Injili lazima twende pia na maandiko. Umeona? Lazima ufikiri kwamba mimi nafanya hichi kitu, lakini nikienda kinyume pia nawapotosha watu wengine ambao wanakufuata.
Yes.
Umeona? Kuna waimbaji wana followers wengi, kwamba ukiposti kitu tu hicho siku ya kwanza dakika moja tu naona wamelike, wamefuata. Kwa hiyo kama ni mfano mzuri pia manake nao watajua sasa huyu mwimbaji wa Injili aliolewa kule na akaachika akaenda tena kule, anamfundisha nini wengine?
Kaolewa tena.
Ndio maana unakuta wengine kwa Christian wengine wanakuwa wanarudi wanakosa kusonga mbele kwa sababu ya mifano ambayo iliyoko mbele ya watu, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama tutaangalia hivyo na tutazingatia, ili linaweza likawa funzo kwa watu wengine ambao wanaingia kwenye ndoa au ni waimbaji wapo kwenye ndoa. Kwa wakifanya hivyo pia fata na maandiko pia yanasemaje. Naamini kwa tutazuia hii kitu, kwa tutawarudisha wafuasi wengine nyuma kwa sababu ya mambo yetu ambayo tunashindwa kuelewa yana effect gani kwa jamii.
Asante sana.
Ndio.
Basi mtazamaji wa DMS TV Online, nafikiri mmetosheka. Ameongea mengi, tumezungumza mengi sana. Naftali Msogoti ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo yes, na sasa hivi ana wimbo wake ambao unasema Wewe ni Mungu.
Yes. Wewe ni Mungu.
Upo ufuatilie kupitia social network zake YouTube kwa jina gani?
Yes. NAFTAL MSOGOTI.
Naftali Msogoti. Kwa hiyo endelea kumfuata, subscribe YouTube channel yake ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri mbalimbali, uweze kubarikiwa, uweze kupokea uponyaji.
Yes.
Naitwa Silvanus Mumba, fuatilia kupitia DMS TV Online.